Bana, matokeo umeyaona kama hivyo. Mani Popat, shabiki kindakindaki na mwanachama mkubwa wa Young African, umeyapokeaje matokeo haya?
Kwa ujumla tumeyapokea kwa masikitiko makubwa. Ukiangalia maandalizi makubwa ambayo wanamwanza wameweza kuyafanya na mwitikio wa mikoa sita ambayo inaizunguka mkoa wa Mwanza, Mara, Simiyu, Kagera, Shinyanga, Geita na wengine wametoka mpaka Iringa, Mbeya, Kigoma, wote wamekuja kwa ajili ya kuitakia heri na kuisupport timu yetu ya Young Africans ili iweze kupata ushindi.
Mwalimu amekuwa ni mtu ambaye anabadilika badilika sana na mashabiki wengi sasa hivi kilio chao ni atoke atoke, na wewe upo katika hilo kwa mashabiki?
Kwa ujumla mimi mbali ya kuwa nimeona makosa ya kiufundi yamefanyika katika mechi hii ya leo, lakini ni haraka sana kumwambia Mwinyi Zahera aondoke kwa sababu tutaleta mgogoro mkubwa ambao unaweza ukafanya timu ikafanya vibaya zaidi. Lakini mimi mawazo yangu naona Zahera anahitaji msaidizi ambaye atakuwa na upeo kama wa kwake au anayemzidi Zahera au hata wa kiwango cha chini kidogo cha Zahera ili kuweza kumpa ushauri wa namna gani ya kuendesha benchi la ufundi, kwa sababu utaona kabisa huyu Mwandira anavaa koti kubwa sana ambalo halimtoshi, kwani yeye uwezo wake wa kuweza kuwa kocha msaidizi kwa klabu ya Yanga kwa kweli ni mdogo. Hawa Pyramid si wachezaji wa kutisha sana, si timu ya kutisha sana. Utaona kabisa hawalingani kama vile na Al Ahly, hawalingani kama vile na Zamalek. Mpira wao ni wa kawaida sana.
Antonio, kwema?
Kwema.
Da, naona sasa hivi watu wote kilio chao ni Mwinyi Zahera atoke, Mwinyi Zahera atoke.
Hilo umelisema wewe, mimi sijalisikia.
Mashabiki hujawasikia? Kweli?
Sijasikia.
Okay, matokeo hayo umeyapokeaje?
Matokeo tumeyapokea, matokeo ya kupoteza na ya kusikitisha, kwa sababu tuko nyumbani, tulitegemea tupate magoli mengi ili tupate aggregates tukiwa kwao. Kwa hiyo sisi tumepoteza nyumbani kwa makosa ambayo tumefanya. Kwa hiyo hatukatai, ni sehemu katika mchezo, na unapofanya makosa kwenye mchezo unaadhibiwa kwa makosa yako. Kwa hiyo yale makosa mawili tulioyafanya wametuadhibu na sisi tumekiri kuadhibiwa, na ndio maana mpaka mwisho dakika 90 zinamalizika, wao mbili sisi moja. Lakini Mwinyi Zahera Master, kutokana na uzoefu wake katika ufundishaji wa mpira, anajua wapi alipokosea, anajua wachezaji wapi aboreshe, nini afanye tuweze kupata matokeo zaidi. Na Yanga ikiwa inacheza away inacheza vizuri zaidi kuliko ikiwa inacheza nyumbani.
Nugaz, unawaahidi kwamba mashabiki na wanayanga kwamba mtaenda kupindua meza kibabe hasa sasa?
Hilo umelisema wewe.
Lakini kwako wewe?
Naamini tunaweza kupata matokeo. Naamini hilo insha Allah. Naamini kwa sababu wao si wamepata matokeo kwetu, sisi tunashindwaje kupata matokeo kwao? Ni mpira tu.
Labda mipango imeanza kuvurugikia wapi mipango mpaka tukakosa?
Mpira tu, mpira ndugu yangu.
Mpira tu.
Football tu, football inapokuwa umecheza na watu ambao wamekuja na determinant, wamekuja sema bwana hawa wakikosea tunawaadhibu kweli. Kama goli la pili, tazama goli la pili lilivyofungwa, ni makosa tu ya kibinadamu. Yule alikuwa utoe tu ule mpira ajihakikishie kwamba ameshautoa, lakini akaacha mtu akatiririka, kwa sababu wenzetu wametrainiwa kwamba usisimame mpaka usikie nini, firimbi ya mwamuzi. Tena firimbi ya mwamuzi huku ukiwa unaangalia, maanake kuna firimbi za juu ya uwanja pia zisikustue zile. Kwa hiyo makosa yanapofanyika lazima tukiri, tumekosea, tumeadhibiwa.
Kwa hiyo unasema kwamba hivi wachezaji wa Yanga hawajatrainiwa mpaka kusikia filimbi. Kwa maneno hayo.
Wewe unasema wewe.
Kwa wewe sasa.
Hilo umesema wewe.
Umesema wenzio tayari.
Usinimezeshe maneno.
Umesema kwamba wenzake wana Pyramid wao
Usinimezeshe maneno. Usinimezeshe maneno. Nimekwambia wenzetu. Usiseme Yanga.
Wenzenu wa Pyramid wao wamefundishwa mpaka kipenga.
Wameambiwa na kuelekezwa. Sisi hicho kitu tunakichukulia poa. Wanaambiwa lakini wanakichukulia poa. Si umeelewa vizuri? Kuwa msikivu na uwe mwerevu na uwe mwelewaji wa unapoelezwa.
Yanga wamefungwa. Kwako wewe kama Mtanzania, mwana Mwanza, shabiki namba moja kabisa wa mpira wa miguu mkoa wa Mwanza, unazungumziaje haya matokeo?
Huu ni mpira, Yanga hajashindwa, ila kuna nafasi ya kujifunza ili mechi ijayo Egypt tukashinde, na mimi naamini Yanga atashinda. Kwa hiyo mimi niwape moyo Yanga, wasibweteke wala wasikae na masikitiko, wajipange, ndio mpira ulivyo.
Mashabiki wanalalamika kwamba Mwinyi Zahera atoke, Mwinyi Zahera atoke. Kama mwanamichezo, ni sawa mashabiki kulalamika hivyo?
Kwenye mpira huwezi kuhukumu mwalimu au mchezaji kwa mechi moja. Mimi nafikiri kuna nafasi ya kujirekebisha, tusubiri kidogo. Lakini nafikiri uongozi wa Yanga una mipango mizuri zaidi kwa sababu nao walikuwepo kwenye mechi.
Mimi naona tu kocha wetu aondoke bana.
Aondoke kabisa.
Aondoke bana, anatufelisha sana yani. Yani mpaka kipindi cha pili anakuja kubadilisha dakika za mwisho kabisa bana. Yaani naona pia na kocha aweze kuondoka bana.
Yeye ni kochi mzuri, ila sema hana maplayer ambao wenye uwezo kupress na kuweza kupata matokeo au kuweza kufunga au kuweza, hana mabeki ambao wanaweza wakalinda ushindi wao au wakalinda matokeo ambao wanaweza kuyapata ugenini. Kwa hiyo hawezi kwenda kule na kupata matokeo, lazima ajipange aweze kwenda kushambulia pia na kudefense.
Nikiripoti kutoka mazingira ya Kirumba, mimi ni Mr. Kiredio Amadi Kalimani.